Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika, nipo na mchambuzi Uncle G. Kipindi ni Mjadala. Nikukaribishe kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini maoni yako ni muhimu hapo chini. Kwanza tupate kusikiliza clip, then takuja kukupa mada inasemaje.
Lakini Mheshimiwa Spika, kilichonisikitisha zaidi hapa mpaka kumbe sasa na ubalozini pesa zinaibwa. Tena ubalozi wa heshima kama Marekani. Naangalia hapa mimi pesa za visa tu ambazo zimeibwa karibu milioni 670. Haya, kule kule Marekani tumenunua jengo, Mheshimiwa Spika, dola milioni 25. Na lile jengo lilikuwa na sehemu za kukodisha, lina floor 6. Na katika lile jengo floor 2 zinafanya kazi, floor 4 hazifanyi kazi. Na wateja waliokuwa katika zile floor zingine 4 wamehama kwa sababu ya kutokushindwa kukarabatiwa lile jengo. Tumepata hasara bilioni 27, sawa sawa na vituo vya afya. Mheshimiwa Spika, zaidi ya vituo 70 tumepata hasara. Sasa huyu mama sijui tutamsaidiaje, na sisi wabunge tu tunatakiwa tumsaidie, kama na mabalozi na wenyewe tena ndio watu wa heshima. Anaondoka anakwenda kule balozi tena na yeye tena anakuwa tena sehemu ya upigaji. Hii nchi sasa hii hatari sasa hii. Mheshimiwa Spika, naangalia hapa ubalozi, sijui ubalozi wa Uholanzi, ubalozi wa Addis Ababa, ubalozi wa Kampala. Yaani hakuna balozi hapa ambaye yuko salama. Ubalozi wa Berlin. Sasa kama tuna mabalozi 43 tunaibwa pesa kiasi hiki, hata pesa za visa wageni ambao wanapopita, yani watu hawaogopi kwa sababu mgeni anayepita atapitia mipakani waje wa ndege, taarifa kote ziko hizo, alafu na hizo na zenyewe zinaibwa.
Yes, naamini amesikika sauti ya mbunge akizungumzia kuhusiana na wizi ambao upo, wizi mkubwa sana hususan kwenye balozi. Tuanzie hapo kwenye wizi uliopo, na kama ubalozini ni sehemu ambayo ni watu ambao tunaamini ni watu makini, na maana balozi anapokuwa kwenye nchi fulani anamwakilisha rais, lakini anawakilisha nchi, yaani Watanzania wote waliopo nchi husika. Mfano kama Marekani, ubalozi wa Marekani wa huku Tanzania ambao uko Marekani, Watanzania ndio kimbilio lao na ndio imani yao ipo pale. Unazungumziaje?
Asante sana Mwafrika, lakini pia asante kwako mtazamaji ambaye umechagua Simamia TV kwa kituo chako bora kabisa cha matangazo katika mwaka 2023, na sisi tunasema 2023 Simamia ni tamu. Na nitaanza kwanza kwa kumwelimisha yule ambaye labda hafahamu nini maana ya ubalozi. Tunapozungumza balozi katika nchi fulani, katika lile eneo kwanza linahesabika kama ni taifa jingine. Na ndio maana kwa mfano hapa Tanzania unapofanya tukio ukafanikiwa kukimbia ukaingia kwenye ubalozi wa nchi fulani, lakini ukiwa bado uko ndani ya nchi ya Tanzania, ukishaingia ndani ya ule ubalozi hauwezi ukafanya kitu chochote kwa kufata sheria za nchi ya Tanzania, bali utaishi kulingana na sheria za ule ubalozi ni wa nchi gani. Hiyo ni moja. Kwa hiyo tukija kwenye issue ambayo inaonekana wizi unaofanywa katika hizi balozi, mi nadhani kama ulivyomsikiliza mbunge anakuambia pesa zinazopotea ni tungepata vituo vya afya zaidi ya 70. Leo Kabanga hatuna kituo cha afya. Sasa labda kuna vitu ambavyo kama nchi tunatakiwa kuviangalia. Moja, ubalozi wowote ule sioni haja ya kupangisha, yani wale wafanyakazi sio wahasibu sio watu gani. Kwa mfano kama ubalozi wa Marekani unakuta mhasibu yuko nje ya ubalozi, yani analala nje ya ubalozi. Ina maana kwamba pesa wanaolipa ya kodi anapoishi unaifaidisha Marekani. Sijui chakula wanachonunua wanaifaidisha Marekani. Usafiri wanaoupanda kwa ajili ya kutoka kule wanakoishi na kwenda kazini ni wanaifaidisha serikali ya ile nchi. Kwa hiyo mi nadhani serikali ili kuweza kuzuia huu wizi unaofanyika, kuna haja kubwa kwanza ya kuboresha haya majengo ya ubalozi. Kwa mfano kama hapo naambiwa katika ubalozi wa Marekani floor zipo 6, maanake ni ghorofa. Floor 2 ndo zinafanya kazi, floor 4 hazina kazi. Kwa nini hawa wahasibu hawa sio wafanyakazi wote ambao wanafanya kazi kwa ajili ya kufanya kazi kama kwenye ubalozi, Kwa nini hizi floor zisingetengenezwa wakapata makazi humu humu, zikatengenezwa hoteli humu humu? Yaani kama ni chakula mle kinapikwa chakula cha Kitanzania kabisa ndani ya ubalozi. Na inawezekana ingekuwa ni sehemu mojawapo hata watu wakija kutembelea ubalozi wanajiona kabisa wako Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana kama bado tutaendelea kulipa, maanake ukienda kulipa nje ya ubalozi, kwanza pesa inayolipwa kule kodi ni kubwa kuliko majengo yangekarabatiwa wafanyakazi wakaja kaishi humu. Tunapotuambia kwamba floor 6 hazina kitu na ni jengo ambalo limenunuliwa kwa gharama kubwa, maanake nchi inaendelea kuingiza hasara. Sasa chukulia kwa balozi ambazo zipo zaidi ya 40 ambazo zipo duniani. Tunaona hapa zimetajwa mpaka balozi za Kampala pesa zinapotea, Benin pesa zinapotea, sijui Addis Ababa huko zinapotea. Sasa cha kufanyika ni kwamba majengo yaboreshwe, yakiboreshwa iwepo sera kwamba wafanyakazi wa ubalozi hakuna kupanga kwenye nchi ya wengine, wapange Tanzania ambapo ni ndani ya ubalozi.
Ndio.
Na mle ndani kama ni huduma zote, hoteli sijui nini, yaani hata kama kuna labda wafanyakazi walevi na baa ziwekwe mle mle, umeelewa? Ili pesa iendelee kuingia, kwa sababu kama biashara inafanyika pale ndani ya eneo la ubalozi, manake ni faida kwa nini?
Wanywaji.
Kwa taifa. Kwa sababu hata kama mtakakarabati haya majengo, umeelewa? Ni issue sana mtu wa nje kuja kupanga ndani ya ubalozi. Yaani mtu ambaye anaishi labda ni Marekani atoke nje. Kwanza hata sera za nchi zao zinakuwa zinawazuia. Inawezekana watu labda mtu anaenda kupanga ndani ya floor ndani ya ubalozi, labda amefungua duka au nini. Inawezekana watakaonunua ni wale tu wa ndani ya ubalozi. Ila hao wa nje inakuwa kuna kizuizi kidogo.
Hata sheria zinazotumika. Ukikaa ubalozini kama ni Watanzania, mfano upo Marekani, bado kama mimi ndo ninaenda kufungua duka langu pale, sheria zitazokuwa zinasoma ni za Tanzania.
Sisi tumejaliwa wanyama wengi ambao hawapatikani maeneo mengine duniani. Kwa nini wasichukuliwe wale wanyama wale adimu ambao hawapatikani mahali kwingine? Tengenezwe zoo ndani ya ubalozi. Watu watakuja pale wanalipa. Kuna mtu anatamani kuja Tanzania, ni Marekani au kama ni Uingereza, anashindwa kufika kwa sababu ya cost za ndege na nini, kulala na nini. Lakini anajua Tanzania bwana kuna tembo wa aina hii, Tanzania kuna simba wa aina hii, kuna simba wanapanda miti, umeelewa? Wapo ubalozini. Yule ni mtalii, ataenda kutalii pale, atalipa.
Tumalizie hapa sasa kwa hili. Kwa nini sasa kunakuwa na wizi huo ambao unasemekana kwamba wizi mkubwa wa pesa nyingi sana?
Tunakuja kwenye usimamizi.
Na usimamizi, labda shida iko wapi na nini kifanyike labda ili kuokoa sasa hizo fedha na hizi balozi zote ziwe salama, kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya kazi kwa uadilifu na kwa manufaa ya nchi na sio kwa manufaa ya kwake yeye peke yake.
Mimi nadhani Mwafrika, sheria ya nchi inaeleza. Na mtu anapokuwa yuko Marekani lakini ni balozi au anafanya kazi ndani ya ubalozi, ni Mtanzania. Mimi nadhani kwanza sheria za nchi ya Tanzania zifuatwe. Kama mtu amehusika kwenye ubadhirifu, sheria ifuate mkondo wake. Kama mtu atakuwa anajua kama nikifanya hiki nikiwa balozi au ninafanya kazi kwenye ubalozi, nitachukuliwa sheria, nitachukuliwa hatua za kisheria. Itakuwa vigumu kufanya hivi. Lakini kama historia iliyopo kuanzia mabalozi waliopita, naye kuja naye kuja na wafanyakazi wao wote ni kuendelea na ubadhirifu, hawataogopa chochote.
Sawa, mimi nikushukuru sana Uncle G, tuishie hapo. Na mimi mtazamaji, naona maoni yako hapo, utuambie nini kifanyike kwa hiki ambacho kimetokea na bungeni huko, mbunge na wabunge pia wakizungumzia swala zima la ubadhirifu ama wizi pia wa pesa kubwa sana, mabilioni ya pesa yanapotea kiasi kwamba ukiangalia mimi na wewe hapo tuko bado vituo vya afya havipo, lakini kama vipo bado havina huduma nzuri. Unakuta sehemu dawa hamna, unaenda kupima unaambiwa dawa kanunue pale. Bado shule zetu walimu wachache, lakini hata waliopo pia vile vile ndo hivyo. Kwa hiyo weka maoni yako hapa, unatuambiaje?